Kutokea jijini Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Ni furaha kutakia heri ya mwaka mpya, mwaka 2025, yakiwa wamesalia masaa madakika kadhaa kwenda kufikia mwaka huo wa 2025. Tumekuwa pamoja katika siku zaidi ya 300 kuhabarishana, kupeana taarifa, lakini pia kuburudishana kwa yale yote yanayotokea ukanda huu wa kaskazini. Niseme tu kwamba tunafunga mwaka 2024 kwa video hii ya usiku kutokea hapa katika jiji la Arusha, na unachokitazama hapo ni mnara wa Mwenge uliopo jijini Arusha, alama au ikoni maalum inayotambulisha mkoa wa Arusha kama ambavyo kila mkoa unavyofahamu kwamba ina alama yake. Kuanzia mnara huu ulipozinduliwa mwaka 1977 na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati ule wa Azimio la Arusha, haukuwahi kunakshiwa kwa namna hii, haukuwahi kuwa na taa ambazo zinawaka kuashiria kwamba kuna sherehe ama kuna furaha katika sehemu hii, na kwa mwaka huu imekuwa ni kitu cha tofauti zaidi. Mnara huu wa Mwenge uko katika kata ya Kati, katikati kabisa mwa jiji la Arusha. Unapopita au utakapopita katika nyakati hizi za usiku, utaona taa ambavyo zina umfanya mnara huu kung'ara na kuonekana nadhifu na kumeremesha na kuonyesha kabisa kwamba kumeremeta kwake ni viashiria kwamba hawa watu wapo kwenye sherehe maalum ama wapo katika namna ya kutarajia kusherehekea jambo fulani. Mnara huu umekuwa ni sehemu ya kipato pia kwa watu, hasa vijana ambao huwa wanajishughulisha na masuala ya kupiga picha za mnato. Hapa huwa wanapiga picha hizo na kujipatia kipato, lakini pia umekuwa ni mnara maarufu kwa sababu huenda ikawa ni roundabout ambayo inapitisha magari mengi katikati ya mji kama unavyoona nyakati za usiku, lakini bado watu na magari yanapita hapa. Safari hii itakupeleka maeneo mengine mengi ya kuonyesha hali ilivyo nyakati hizi za usiku katika jiji la Arusha, ikiwa ni video ya mwisho ya kutakia heri na mwaka mpya kwa mwaka 2024. Hapa ni roundabout ya kwa mkuu wa mkoa wa Arusha kama unavyoona pia magari ni mengi, lakini pia na wenyewe imenakshiwa na rangi za taa mbalimbali ambazo zinawaka katika roundabout hii. Lengo tu ni kufanya mji wa Arusha kuwa unawakawaka, unakumeremeta. Huenda ndo mji ambao utaongoza kwa mwaka 2024 kwa kumetameta zaidi kwa taa hizi kuliko mkoa mwingine wowote. Kazi yetu ni moja tu, Global TV, kukuonyesha namna ambavyo Arusha imeurembesha mji wake kuelekea mwaka 2025. Hii ni roundabout ya kwa mkuu wa mkoa. Ukitazama pembeni kushoto ni kwa mkuu wa wilaya, ambapo na kwenye kumefungwa taa zinazowakawaka kuonyesha kwamba ni kukaribisha mwaka 2025. Skrini kubwa ya matangazo iko hapa ambayo inaonyesha vivutio mbalimbali vya hifadhi zetu. Lakini pale mbele ndo ofisi ya mkuu wa mkoa na yenyewe kama unavyoona inawaka waka. Yani Arusha ni taa tu zimetamalaki kila upande na kila mahali kuonyesha kwamba wao wako tayari kupokea mwaka 2025. Picha hizi ni za usiku, yakiwa ni majira yanayokaribia tarehe 20. Tazama jengo la Ngorongoro na wenyewe ambavyo linaonekana kwa muda huu wa usiku. Juu kabisa kuna taa, lakini pia chini kuna taa. Watu wamepanda farasi usiku huu kama unavyoona. Farasi zimepandwa usiku huu jijini Arusha.
Watu wanakula bata zao na farasi, hawana habari. Kama ulivyoona, huu ni mtaa wa Uhuru Street, ambapo unaona gari nyingi zimepaki hapa, watu wako sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kupata moja moto moja baridi kwa ajili ya kusubiria mwaka 2025. Jam za hapa na pale nyakati hizi ni kitu cha kawaida, kwa sababu wapo ambao wanawahi nyumbani, wapo ambao wanaenda kwenye shughuli za kutumia bata na vitu kama hivyo. Pamoja na jamu inayoonekana, lakini maafisa usalama wakiwemo wa usalama barabarani, trafiki, wapo hapa kwa ajili ya kuwezesha misafara kuendelea kutembea kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kama unavyoona nakshi nakshi ya taa za barabarani pamoja na taa ambazo zimewekwa pembezoni mwa kuta za nyumba na majengo marefu yanaonyesha utayari wa shughuli yenyewe ya watu kupokea mwaka 2025. Arusha wamejiandaa sana huenda kuliko mkoa wowote kwa mwaka 2024. Tazama foleni hiyo upande wa kushoto ni watu ambao wamepaki magari yao hapa na kwenda kutafuta sehemu kwa ajili ya kula bata ama kupumzika ama vyovyote vile unavyokaita wewe. Gari nyingi kila barabara hapa watu wamepaki, wakirudi wanachukua gari zao na kuelekea. Hiyo inaashiria kwamba usalama upo wa kutosha hapa. Hii ni mitaa ya Shoppers hapa katika jiji la Arusha, hali ilivyo nyakati hizi za usiku. Msongamano wa magari sio mkubwa, lakini watu wakiwa na pirika za hapa na pale, wa kuvuka barabara wanavuka, kutembea kwa miguu wanatembea kuelekea kule ambako wao wanaona inawapaswa kuwepo katika nyakati hizi za usiku. Taa za barabarani zinawasha mwanga ambao unamulika chini, japo sio kwa ukubwa huo, lakini at least maeneo hayo mwanga huo upo. Hapa ni Ngarenaro kwenye kona ya Nairobi. Ukitazama pia barabara imeachia hapa, magari yanatembea, la watu pia wanaendelea na shughuli zao pembezoni mwa barabara hii ambayo pia kuna taa zinawaka kwa uzuri kabisa. Na hapa ni Shamsi, mtaa wa Shamsi huu. Hapa pia Mambo kama unavyoona, barabara zimefunguka, watu wanaendelea na shughuli zao, lakini pia nakshi nakshi za rangi mbalimbali za kuonyesha kwamba ni msimu wa sikukuu zinaonekana pembezoni mwa barabara. Mtaa huu wa Shamsi ni mtaa maarufu pia kwa wale watu wanaotoka usiku kwa ajili ya kutafuta viwanja vya kwenda kupumzika kama nilivyokueleza hapa bana. Taa ziko pembezoni kwenye miti imerembwa kunogesha tu mkesha huu wa kuelekea mwaka 2025. Kuna live band ambazo zina burudisha maeneo haya ya jirani hapa, kama unavyoona pamewaka kweli kweli hapa Arusha Road, Arusha Lounge hapo. Hapa ni kona ya Mbauda kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Global TV, nyakati hizi za usiku shughuli zinaendelea, watu wanatembea, wanavuka upande mmoja kwenda upande mwingine, lakini tahadhari inachukuliwa kutokana na uwepo wa mataa katika eneo hili, na ni eneo ambalo pia watu wengi huwa wanavuka kuelekea wilaya jirani ikiwemo wilaya ya Monduli. Hii barabara ni ya kushuka kwa Morombo, yenyewe haijabarikiwa kuwa na taa za barabarani. Kidogo utatazama kuona kagiza ka hapa na pale. Tutaongozwa zaidi na taa za gari ambazo tunakutana nazo mbele yetu, lakini kote kumechangamka, kote wako watu na utayari kupokea mwaka 2025. Hapa ni geti la mbao ukiwa unaendelea. Hapa ni geti la mbao, eneo maarufu ukiwa unaelekea kwa Morombo, ambapo watu huwa wanachoma mbuzi au maarufu kama sehemu inauzwa mbuzi wa kuchoma. Hapo napo naona watu wameweka mazingira, watu kucelebrate, watu kushangilia, kusherehekea kuingia mwaka 2025. Ukiambiwa hii ni Chuga wewe unaelewa. Tazama hapo kuna hiyo bajaji ambayo iko mbele yetu. Yenyewe ameweka mti wa Christmas mrefu ule wa asili, kaupachika hapo, unaning'inia au unayumba kama antena kwenye bajaji yake. Huyu kijana hana wasiwasi kabisa. Yeye ameamua kuweka Christmas kwenye bajaji yake kama unavyoona. Hapo ni Kiroba jijini Arusha, Morombo. Weka komenti yako ya mwisho kabisa kistaarabu, ikiwa ni mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025. Mimi naitwa Kurumba Babas. Pia weka komenti ya kunishauri kipi niboreshe nifanye ili uendelee kuenjoy zaidi Global TV. Kwa heri.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.